Kejo, umeona alivyozungumza nasi eh? Na alivyozungumza Kunambi eh? Wewe
Nami napita humo humo, lakini kwa mtazamo tofauti kidogo. Mechi ya leo Simba inaingia kucheza na Tabora, lakini mawazo yake yako kwa Yanga, kwa maana kwamba tukipoteza leo au tukidraw leo tunapoteza uongozi. Tukishinda tunarudi kwenye uongozi. Kwa hiyo inaiangalia hii mechi kwa kuiangalia Yanga. Na kama ulivyosema mwanzo, hizi timu mbili Simba na Yanga zinaombeana mabaya. Kwa hiyo leo ni sawa na ile tunasema mkono wa fisi anavyofuata mkono wa binadamu, anatamani uanguke ili au aule. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya aina hiyo, lakini kadhalika naipa nafasi kubwa Simba. Kama ambavyo wameeleza wenzangu, performance ya Simba kwa kipindi kirefu ni nzuri, si timu ya kuidhania kufungwa. Sasa hivi Simba gari limewaka na limewaka kweli kweli.
Kweli.
Na ukiangalia Tabora pamoja na uzuri na sifa kubwa ya Tabora ni kuifunga Yanga na Azam. Nje ya hapo ni timu ya kawaida. Kwa hiyo labda kwa maana hiyo ya kuwa tishio la vigogo kama zilivyokuwa kina reli ya kina Abedi Kasabalala enzi zile ndio ambayo unaweza ukasema labda itakuwa ni hivyo. Na nafurahi, lakini najiuliza kidogo kwa hizi timu kupewa chagizo, ikiifunga Yanga au Simba inapewa fedha kubwa, inategewa donge nono, wakati ikishinda inapata pointi 3, na ingeifunga hata timu nyingine yoyote ya ligi kuu, hata Kagera ingeweza kupata hizo hizo pointi 3. Ni katika kuhamasisha mpira, lakini sijui dhamira ya hao wanaotoa hizo fedha katika kuangalia tu mechi ya Yanga na Simba badala ya kuangalia pointi ili timu ichukue ubingwa au isishuke daraja.
Sawa sawa.